Viuatilifu ni dawa ya kuua wadudu waharibifu katika mazao mbalimbali. Kwa mazao ya biashara ya pamba na korosho, viuatilifu ni lazima vitumike ili mkulima ajipatie mavuno bora yatakayomfanya kupata fedha nyingi.
Mwai, ngoja subiri.
Hiyo dawa kwa hiyo
Mpige anapotembea.
Nishampiga huyo.
Mzumu sasa out alafu uje naye huyu bwana. Wewe endelea kumwagilia. Njoo huku sasa kwenye mdudu.
Hangaika sasa hivi.
Njoo kwenye mdudu.
Njoo mdudu.
Sasa hivi anadondoka.
Rudi tena kwenye mdudu.
Piga dawa hapo.
Mikoa ya kanda ya Ziwa kama Mwanza, Simiyu na Geita ni maarufu sana kwa zao la pamba. Nakutana na wakulima wa pamba katika mashamba yao wakichambua aina za wadudu waharibifu.
Funza wa vitumba ndio funza waharibifu zaidi kwenye zao la pamba, kwa sababu wanapokuwa wameingia shambani hauwezi ukavuna chochote. Mfano, kwenye mwezi wa pili mwishoni kuja mwezi wa tatu ndio msimu ambao wao huwa wanavamia kabisa, na usiponyunyiza kwa umakini wanamaliza kabisa na haupati chochote.
Wanaingia kwenye vile vitunda vya pamba. Ukiangalia kweli na hata hapa ameshashambulia hili tunda, na ukiona tunda lako si limeshambuliwa, si utafute dawa ili upulizie ili huyu mdudu aweze kufa.
Ni mdudu wa kijani mdogo sana, huwa anarukaruka. Huyu mdudu anashambulia jani na huwa anajaribu kulila kwenye venzi za jani. Lakini huyu mdudu kanga mbili yeye huwa anatokea kwenye kipindi hasa pamba inapochanua. Huyu sana huwa madhara yake ni kuchafua na huwa ana rangi mbili. Funza anatoboa kwenye kitumba. Kwa mfano ukiangalia kitumba hiki, huyu hapa ametoboa moja kwa moja kwenye nini. Kwa hiyo hizo ni dalili tosha kabisa za wewe kuelewa kwamba huyu ni mdudu mharibifu.
Maafisa ugani nao wametoa mchango gani wa kuelimisha wakulima?
Wakulima katika msimu huu wa pamba, kwanza tumewapa elimu kuanzia hatua ile ya mwanzo ya nafasi zile ambazo zimependekezwa na serikali kwamba mwaka huu wakulima wanatakiwa wapande kwa nafasi ya sentimita 30 kwa 60 kuanzia zile hatua za mwanzo. Kwa hiyo tukaanza hiyo safari, bahati nzuri tukiwa tunashirikiana na balozi wa pamba nchini pamoja na serikali pamoja na bodi ya pamba. Tulikuwa tunashirikiana kama maafisa kilimo kwa pamoja kuwahamasisha wakulima watumie zile nafasi kwa hatua ile ya mwanzo, na kwa hilo tulifanikiwa. Wakulima wakapanda walio wengi, asilimia kubwa kwa zile nafasi za sentimita 30 kwa 60. Lengo pale ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba idadi ya mimea kuwe na idadi toshelezi katika ekari moja, badala ya kuwa kwamba kwenye ekari moja kuwe na mimea idadi ya mimea 22,222, sasa iwe mara mbili yake, ijidabu iwe 44,444. Kwa hiyo tunategemea kama huyu mkulima alikuwa anapata mwanzoni kilo 300, tunategemea kwamba apate sasa kilo 600, kwa maana inajidabu. Kwa hiyo huo ulikuwa mkakati wa mwanzo kabisa wa kuhakikisha kwamba mkulima sasa tunatoka katika ile hali ya mwanzo ya uzalishaji kwenda kwenye uzalishaji wa viwango vya juu. Kwenye maeneo yetu kuna wakulima ambao wanalima kuanzia hizo eka 15, kuna wanaolima mpaka eka 30, kuna wanaolima mpaka eka 20, yani wanakuwa wakulima wanatofautiana kulingana na maeneo walionayo. Lakini pia wapo wakulima hao wa saizi hii ya kati, kuna wakulima wa chini.
Msimu huu wa Geita, kwa upande wa Geita tulijipanga kulima pamba toka mwanzo. Na tumefanikiwa kulima pamba ekari 18,000 za pamba. Lakini pia tuna wakulima wa pamba 13,277 ambao wamelima pamba kitaalamu na wamefuata kanuni bora za kilimo.
Nimelima eka 5 kwa kufuata utaratibu. Nilianza nikatifua shamba, nikaelekezwa namna ya kutumia kamba kwa kufuata vipimo sentimita 30 mche hadi mche na sentimita 60 mstari hadi mstari, na nimepalilia kwa wakati na nikaanza kunyunyuzia sumu kwa muda unaotakiwa. Baada ya wiki 2, moja ya pili na nyunyuzia tena. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi nina safari 4 nimeshanyunyuzia. Mtaalamu alishauri kwamba ili mpaka pamba ikafike mwisho ni mara 6. Kwa hiyo nina awamu 2 bado.
Kwa hiyo nimeona matumaini mazuri, zao limependeza, matunda yamo ya kutosha.
Kwa mwaka huu hamasa ya ulimaji wa zao letu la pamba umekuwa mkubwa sana kwa sababu hamasa tulianza mapema kama alivyokuwa anazunguka balozi wetu wa pamba kuhamasisha, na sisi baada ya ule mwamko na sisi tukaendelea kama maafisa kilimo kuhamasisha wetu wakulima wetu kwa ajili ya kuinua uzalishaji tija wa pamba na kuleta mavuno yanayoongeza kipato kwa mkulima. Kata yetu ya Nyakabindi tumelima heka zaidi ya 8,200. Kwa kata yetu ya Guduwi tuna heka karibia 6,800. Kwa msimu wa mwaka huu katika kilimo chetu cha pamba, wakulima wamehamasika kufuata kanuni bora za kilimo cha pamba. Kwa hiyo tunatarajia mavuno ya mwaka huu yatakuwa makubwa.
Ekari 8,000 ambapo sisi malengo yetu ya uzalishaji tunategemea kwamba kwa hizo ekari, kwa mpango wa mwanzo tulioanza nao, kwa nafasi pendekezwa zile, tunategemea kwamba kwa kata nzima tupate tani 4,800.
Kwa mtaalamu alivyonishauri, alisema kwamba heka moja nipate kuanzia kilo 800 hadi 1,000 kama na 200 hivi. Sasa jinsi nilivyokuwa nalima kwa mazoea, nimeona huo uwezekano wa kupata upo tena mkubwa, kwa sababu mimi ni mzoefu na miaka 6 nalima pamba, nimekuwa na uzoefu. Hata napoliangalia shamba naona kweli nitafikia hilo lengo.
Kwenye mche mmoja nilipotembelea kwenye shamba langu nilishahesabu vitumba na matunda. Mche mmoja nimehesabu mpaka vitumba 100, vitumba 100. Sawa basi. Na nyingine nimetembea shina lingine la pili nikahesabu vitumba 120. Kwa hiyo matumaini yangu mapato ya mwaka huu itakuwa mazuri zaidi.
Je, viuatilifu vinavyotolewa na bodi ya pamba kwa wakulima vina ufanisi gani?
Pamba ilipofikia hatua tuliweka mpango wa kugawa viwadudu. Tulipokea viwadudu aina ya Mostrong eka pack 23,000 na zote zilipelekwa kwa wakulima kupitia wakala wa kampuni. Tuna makampuni matatu ambayo yamesambaza viwadudu kwa upande wa Geita. Mostone zilienda moja kwa moja kwa wakulima wa halmashauri ya wilaya, namaanisha halmashauri ya wilaya ya Geita. Matokeo yake wakulima walipata elimu ya matumizi sahihi ya viwadudu pamoja na elimu ya utambuzi wa wadudu. Walivyopokea viwadudu walizingatia namna ya upuliziaji, na Mostone kwa wale waliofanya vizuri waliweza kudhibiti wadudu aina mbalimbali, akiwemo na mdudu hatari kwa sasa, mdudu anaitwa chawajani, ilimdhibiti vizuri kabisa. Lakini pia Mostone inafanya vizuri kwa funza wa vitumba, hasa funza wakiwa katika hatua ya kwanza na hatua ya pili na hatua ya tatu, ambao kitaalamu tunasema ni first instar, second instar na third instar. Ilifanya vizuri sana na baadhi ya wakulima wameifurahia, wanaipenda kwa sababu imeokoa pamba yao.
Kiuatilifu cha Mostrong chenyewe kinadhibiti wale wadudu sana sana ambao wanafyonza, wadudu wafyonzao ambao kwa kitaalamu tunaita insect pest. Kinachokuja kutokea, kwa nini kimeleta hali nzuri kama sasa hivi? Kwa maana ya kwamba tukumbuke ya kwamba kuwa wadudu wafyonzao huwa wanaathiri sana pamba tokewa ikiwa katika hali ndogo. Ina maana tukumbuke ya kwamba kuwa jani ndiyo injini kuu ya mmea kujitengenezea chakula. Kwa endapo majani yatakaposhambuliwa, ina maana mmea hautaweza hata kujitengenezea chakula, na kama utashindwa kujitengenezea chakula, mmea utakufa. Kimeweza kuleta manufaa mazuri sana mpaka mnaoona sasa hivi vitumba vipo shambani vingi, na tunategemea mavuno yanakuwa mengi.
Tulikuwa tunaomba tuletewe hii dawa ambayo imetangazwa hivi karibuni inaitwa Mostrong.
Ambayo inaweza ikatusaidia kwa sababu unasikia walioitumia ni dawa nzuri.
Toa dawa ambayo inakuwa inaitwa Mostrong. Hiyo dawa naona ndio iliyotusaidia sana mpaka sasa hivi inaendelea kutusaidia. Hapo kwenye tani 10 lazima ni ya kimo cha chini.
Soko la pamba linategemea nguvu ya soko la dunia, lakini je, wakulima wanalijua hilo?
Hali ya bei kwenye zao la pamba kwa kweli sisi wakulima haturiziki nayo, kwa sababu unajikuta kwamba uzalishaji una gharama kuanzia kuliandaa shamba, baadaye kulipanda, baadaye palizi. Kwa hiyo unapokuja kutengeneza hesabu unajikuta una hasara. Kwa hiyo kwa bei ya shilingi 1200, 1300 kwa kweli sisi inatupa hasara. Hivyo basi tunaomba kama kuna utaratibu bei iongezwe ili kusudi tuwe na uzalishaji wenye tija. Tulikuwa tunafikiria kama ingefika kwenye 2000 ingalau ingetulipa kidogo.
Uendeshaji wa pamba ni gharama. Ningeomba serikali basi angalau tufikirie wakulima, iongeze angalau tufike hata kwenye 2000. Kwa kweli uendeshaji hapa tu palizi, kuna wapaliliaji wako hapo juu na palilia awamu ya mwisho ya 5. Sasa shamba kama hili kwa awamu moja natumia kama gharama ya 400,000 mpaka kwenye 500,000. Sasa ukija kuangalia kwa awamu zote zile, lakini kulingana na jinsi nilivyoona naona nitapatapo faida. Lakini kwa kweli tunaomba serikali basi angalau itufikirie, ituongezee bei angalau ifike hata kwenye 2000.
Tunaomba serikali iendelee kutukopesha ili tuweze kuokoa pamba zetu, na tukiokoa pamba zetu wakati wa kuuza serikali inaweza kutukata hapo hapo.
1200 kwa kweli mkulima ataingia hasara kubwa mno, kwa kulingana kwa kuangalia tu mtazamo. Mfano kama hili shamba serikali mgoji inatusaidia, lakini kwa kusaidiwa na serikali ni 20% tu, 80 anahangaika mkulima. Kwa mapendekezo yangu naona kama tulivyoanzia mwaka jana, kwa sababu mwaka jana hata hiyo nilipolima pamba hapa nikawia kawia kuuza, ila afadhali nilianzia niuze 1600. Mwaka jana mimi niuze 1600 pamba. Huyo mpango wa kutuletea dawa ni mzuri sana, isipokuwa tu yani lazima uwe na hela mfukoni, kwa sababu dawa ya kuletewa kama huna hela mfukoni haisaidii. Kwa sababu unaweza ukaangalia wewe mwenyewe una heka moja alafu unapewa chupa moja kwa mwezi mmoja na kitu inakuja tena chupa moja. Sasa pale katikati pale itakuwaje?
Baada ya kuzungumza na wakulima wa pamba pamoja na afisa ugani wa wilaya za mikoa ya kanda ya Ziwa, nimefika katika wilaya ya Busega ambapo nakutana na mkuu wa wilaya ya Busega Mheshimiwa Gabriel Zakaria, na swali kubwa ninalomuuliza Bwana Gabriel Zakaria kwamba Mheshimiwa, Rais ametoa agizo kwamba kilimo cha pamba kiwe na tija kwa mwaka huu, na hili agizo kwa upande wenu mmelichukuaje kama wilaya ya Busega?
Naam, niseme kwamba awali ya yote nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuelezea kile ambacho Busega kama Busega tumekifanya. Kwenye upande wa pembejeo, wilaya yangu ya Busega tumeweza kupata dawa hizi za viuatilifu kwa wakati 460,000. Ndio mahitaji hasa ya Ekapak ya dawa hizi za viwadudu ambazo tunazihitaji katika wilaya yetu ya Busega, na tayari hivi sasa ninavyozungumza tayari Ekapak zaidi ya 200,000 na tumekwisha kuletewa, tumekwisha kuanza kunyunyiza kwenye mashamba huko kwa wakulima wamenyunyiza katika mashamba yao ya pamba.
Baadhi ya wakulima wanasema kwamba dawa zingine zilikuwa haziui wadudu, lakini pia kuna kampuni ya Mostrong kuna dawa ya Mostrong ambayo inatengenezwa na inasambazwa na kampuni ya Mo Green.
Mostrong ni moja pia ya dawa ambazo tumezitumia, wakulima wetu wameweza kufikishiwa katika kunyunyiza au viuadudu hivyo. Nakumbuka kwamba katika wilaya yangu tumepokea Ekapak zipatazo 43,000 aina ya Ekil pamoja na Mostrong. Kwa hiyo zimesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwapa wakulima ahueni ya kuweza kupunguza matatizo ya kulima shambani mwao, kwa maana ya kwamba kuua wale wadudu. Kusema labda kwamba mitazamo au mapokeo ya Mostrong pamoja na dawa nyingine kwa wakulima, Hakuna mapokeo yeyote ya hasi tuliyoyapata kutoka kwa mkulima kwamba oh, hii dawa sijui haiui, hii sijui kuko kuna shida gani hivi na hivi. Hakuna kabisa maoni ambayo hasi tuliyoyapokea kutoka kwa wakulima, isipokuwa tulichokuja kubaini ni kwamba wengi walikuwa hawajui namna ya kuweka kupima dawa, kipimo watumie kipimo gani, kwa maji yenye ujazo gani, lita ngapi, namna pia ya kuchanganya pampu, namna ya kutikisa pampu kuchanganya ile dawa, ni moja kati ya yale ambao walikuwa hawayajui.
Tumefika makao makuu ya bodi ya pamba katika jiji hili la Mwanza, na moja kwa moja tunakutana na Jones Bwahama ambaye ni meneja wa kanda ya Magharibi, lakini anazungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa bodi ya pamba Marco Mtunga. Hebu tueleze Bwana Jones kwamba tutarajie nini kwa msimu huu wa mavuno ya pamba?
Nakushukuru mtangazaji Bwana Stanley Ganzel. Karibu bodi ya pamba, karibu kwenye sekta yetu ya pamba. Kwa ujumla kilimo cha pamba kinaendelea vizuri. Hivi sasa tuko kwenye hatua ya kusambaza madawa ya kuulia wadudu. Madawa yamefika kwa wakati, yamesambaa kwa wakulima kwa wakati, lakini pia yana ubora wa kutosha kuua wadudu tunaowakusudia, lakini pia yanatosheleza wakulima kwa malingana na mahitaji ya ekari walizolima. Usambazaji unaendelea kwa sababu kutokana na hali ya hewa kwamba mvua haikunyesha vizuri, haikuanza vizuri kwa muda, bado kuna pamba ambayo ni ndogo inahitaji kuendelea kuhudumiwa na bado inaendelea kuhudumiwa, kupewa viwadudu na wakulima kuendelea na palizi na mambo mengine. Lakini hapo hapo kuna ambao walibahatisha kupanda mapema, sasa hivi wako kwenye hatua ya uvunaji. Kwa mpaka tarehe ya leo tumekwisha sambaza jumla ya chupa za kutosheleza au tuseme chupa milioni 8 katika lengo ambalo tulikuwa tumeweka la kusambaza chupa milioni 10. Lakini bado usambazaji unaendelea na wakulima wanaendelea na upuliziaji kwa maana ya kudhibiti wadudu waharibifu.
Tumepita katika mashamba mbalimbali na tumeshuhudia kwamba pamba imefikia katika hatua nzuri, na hasa vile vitumba vinaonekana katika mche mmoja kunakuwa na vitumba vingi. Ungeweza tuambia kwamba labda katika ukanda wako ni kiasi gani cha eka zimelimwa na matarajio ya mavuno yanaweza kawa vipi?
Kwa mwaka huu takriban eka 1,500,000 zimelimwa kwenye eneo la hii kanda ya magharibi, na kama mvua itakwenda vizuri ikamalizia mwezi huu wa 4, tunatarajia si chini ya tani 200,000 au tuseme tani 200,000 na zaidi zitazalishwa za pamba. Sasa ndio tunahangaika hapa kwamba tuhakikishe wakulima wanapata viwadudu au madawa ya kutosheleza kudhibiti wadudu wasiweze kutuharibia pamba yetu na kushusha kiwango cha mavuno tunachokitarajia.
Umesema kwamba malengo yalikuwa yafikie chupa 10,000, milioni 10, lakini mpaka sasa hivi imesambaza milioni 8. Kuna kampuni ambazo zinaleta kama More Strong kile kiuatilifu. Pengine matarajio yenu kupata tena kutoka kwenye hiyo kampuni kiasi gani?
Ya, kama nilivyoeleza mwanzoni, pamba bado inahitaji dawa, bado inahitaji viwadudu, na wenzetu au kampuni ambazo zimekwisha leta dawa au kama ulivyoona vijijini, baadhi ya kampuni zimeshamaliza migao yao kama walivyokuwa wamepanga kutusupply, lakini kuna wengine ambao wanaendelea kuleta. Kwa mfano Mo Green, Mo Strong bado wanaendelea kuleta viwadudu, na kwa kweli nawahimiza kupitia mazungumzo yetu haya waharakishe, kwa sababu bado tunahitaji hivyo viwadudu tuvipeleke kwa wakulima kuwahi hali ya mvua na tuweze kudhibiti wadudu ipasavyo.
Baada ya kuzungumza na Jones Bwahama ambaye yeye ni meneja wa kanda ya magharibi ya bodi ya pamba katika jiji la Mwanza, sasa tumekuja Dodoma na tunazungumza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mo Green ambaye ni Matolo Felician. Yeye ndio anajibu swali la Jones Bwahama kwamba ni heka paki ngapi za viuatilifu vya Mo Strong vilivyoletwa kwa ajili ya msimu huu wa kilimo. Karibu sana Bwana Matolo.
Kampuni ya Mo Green inajishughulisha na uagizaji na usambazaji wa viuatilifu nchini Tanzania. Tunashukuru serikali kwa sapoti nzuri na tunashukuru wakulima kwa mwitikio wao wa kufuata maelekezo yetu Ya utumiaji mzuri sahihi wa pembejeo. Viuatilifu vinavyokuja vya Mostrong ambavyo tayari ninavyozungumza mpaka hivi sasa viko tayari kwa kupelekwa Mwanza na maeneo mengine ya wakulima wa pamba, ni eka paki 1,500,000, ambao tukisema eka paki ina maana itatosha kutumia kwenye eka 1,500,000.
Na pengine sasa ungetuambia kwamba baada ya kuvigawa viuatilifu hivyo matumizi yake yataendaje kwa wakati huu?
Matumizi nafikiri utaratibu mzuri na sahihi wanao wenyewe bodi ya pamba. Sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba mzigo unafika kwenye godown za bodi ya pamba, na wao ndio wenye majukumu ya kumpatia mkulima kwa mkulima. Kwa hiyo wana utaratibu wao maalum.
Mara ya kwanza mlileta eka paki ngapi kwa wakulima wa pamba?
Mara kwanza zilikuja eka paki 1,200,000 ambazo zimeshagawiwa na sasa hivi zinakuja eka paki 1,500,000.
Wakulima wanazipokeaje eka paki za Mostrong?
Kaka, labda tu nizungumze kwa ujumla ubora na umuhimu wa bidhaa zetu. Sisi bana kama Mo Green, kitu cha kwanza ambacho tunahakikisha ni kumsupply mkulima bidhaa yenye ubora ambayo itamsaidia mkulima akatukumbuka na akawa sehemu ya kampuni yetu kwa muda mrefu. Nikisema hivyo kwa maana kitu kama Mo Strong. Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kwamba unaweza ukachukua ushahidi kwa wakulima wenyewe. Sisi bidhaa zetu ni bora na Mo Strong ni moja ya bidhaa bora sana kwenye zao la pamba. Na kama unavyojua, zao la pamba lina matatizo mengi ya kusumbuliwa na wadudu wa aina mbalimbali. Kuna wadudu kunaofunza, kuna wadudu wengine ambao wanafyonza, kuna wadudu wanaokata. Sasa hii Mo Strong ni general kwa wadudu wa aina zote. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Mo Strong ni mkombozi wa mkulima, na nawasisitiza wakulima wafate mafundisho yetu na wafate ushauri wa wataalamu. Mo Strong itawasaidia sana kwa kweli, sana sana sana.
Nini matarajio ya Mostrong? Matarajio ya kampuni ya Mo Green katika kipindi kijacho?
Mo Green matarajio ni mengi sana. Sisi tuko kwenye viuatilifu sasa, lakini pia Mo Green inajishughulisha pia kwenye viuatilifu. Tunajaribu tunasema tuna add value, kwa sababu ukitumia viuatilifu vizuri ina maana lile zao litapanda thamani, itakuwa zao ni bora na watapata kwa wingi. Lakini pia tunaingia kwa wakulima kuhakikisha kwamba sasa hata yale mazao yao, kwa mfano mwaka jana tulishughulika pia na ununuzi wa tumbaku, lakini pia tuna mpango pia kuingia kwa ununuzi wa pamba na mambo mengi, vifungashio na nini, yaani kwamba sisi tuko kwa mkulima general. Kwa hiyo Mo Green ni kampuni ambayo ni rafiki wa mkulima, na ndoto zetu kwamba kuona mkulima Tanzania anakwenda kwenye level za juu, na kilimo sasa kinakuwa sio kilimo kile cha unyonge, kio kilimo ambacho kwa kweli kina manufaa halisi na jasho la mkulima analolitumia shambani.
Naomba kutumia nafasi hii kuwapongeza wakulima kwa namna walivyojitolea kulima vizuri zao la pamba, na tunaendelea kuwahimiza na kuwahakikishia kwamba viuadudu vya kutosha vipo, waendelee na upuliziaji mahali vinapohitajika, vitaendelea kuletwa kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tunaendelea kusambaza viwadudu mpaka pamba itakapokuwa imekomaa.